Country Boy aka Country Wizzy ni msanii huru kwa sasa, na hii ni baada ya mkataba wake kumalizika kutokana na taarifa iliyotolewa na Konde Gang wenyewe kupitia peji yao ya Instagram Jumamosi hii. Wameweka picha ambayo inamuonesha Country Boy na wakaandika "Thank you Country Wizzy", na katika caption wakaandika taarifa: mkataba kati ya Konde Music Worldwide na Country Wizzy umemalizika hii leo, yani tarehe 8 Januari mwaka 2022. Kuanzia leo Country Wizzy atakuwa msanii anayejitegemea baada ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili. Konde Music Worldwide inamtakia kila lenye heri Country Wizzy kwenye karia yake ya muziki pamoja na maisha kwa ujumla, na akaweka emoji ya kushukuru, all the best Wizzy, #KondeGangForYou. So hii ni taarifa ambayo kama ambavyo unaona ni kwamba Country Wizzy kaondoka kwa amani kabisa inavyoonekana, na Konde Gang wao wenyewe wamemtakia kila laheri katika maisha yake mapya na vitu kama hivyo. Comments mbalimbali, kuna wale ambao wamepongeza, kuna wanaoponda kama ambavyo unafahamu haya mambo yalivyo. Wengine wameweka emoji za kucheka, kudharau. Kikweli mambo ni mengi katika peji hii, unaweza ukapita pia kusoma kilichoandikwa. Si museme tu alikuwa haleti faida, akaweka emoji ya kucheka. Huyu anaitwa Gayo Ken 12, bora kaenda ametia hasara sana. Huyu anasema hivyo. Oho, kumbe ilikuwa kweli, alipotea humo, mmempoteza kwenye game, ndo mnamuacha, Mungu anaona. Tutakumiss Country Wizzy, asante kwa kutupa muziki mzuri. Wataondoka wote, Hamo anaachia nyimbo yeye tu kila siku. Da, crown yetu aiache hapo. Da, huu pepo mbaya wa Konde Gang uishe jamani. Wengine wanaweka emoji za kucheka. Uwezo wenu kumanage Ibra na Angela, mnaitana kama kikundi cha matarumbeta. Naona aibu mimi. So comments ni nyingi sana, lakini nimeona vile vile manager wa Konde Gang Chopa ameposti picha hiyo hiyo na kuandika all the best father of new generation, keep going, keep shining, Country Wizzy. So far Harmonize bado hajaandika chochote, lakini kwa mujibu ambavyo walivyomuaga na situation ilivyo, inaonekana ni kwamba ni peaceful kabisa, maridhiano ya watu wote wawili. Country Wizzy bado pia hajaandika chochote kutokana na kumalizika kwa mkataba wake. Tunasubiri zaidi kutoka kwa Country Wizzy pia atakachoandika, na pia kutoka kwa Harmonize atakavyomuaga, kwa sababu kabla hata ya kujiunga na Konde Gang, Harmonize na Country Wizzy walikuwa ni washikaji. So bila shaka ushikaji utaendelea. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.